Mimi simtambui tajiri yote hapa Tanzania, ukiachana labda na yule mwekezaji mwenzangu wa Simba angalau kidogo, ingawaje naye naona ananionea wivu. Yule ananionea wivu kwa sababu nimeomba ninunue Simba lakini naona chenga nyingi. Chenga nyingi. Nataka ninunue Simba, naona chenga nyingi. Nimetangaza mara ngapi ninunue Simba ili nihamishe pale Dodoma na niibadilishe jina iweze kuitwa Simba Mr. Manguruwe Public Limited Company au niite Simba Mr. Manguruwe PLC na nihamishie pale Dodoma na nianze kuuza hisa Ulaya na Marekani na hapa Tanzania kupitia soko la hisa kama DSE, kama London Stock Exchange, New York Stock Exchange na miji mingine Tokyo Stock Exchange, ili kusudi Simba ipate pesa nyingi sana, iweze kuwa na viwanja vizuri sana, iweze kusajili wachezaji wakubwa wa kimataifa. Lakini mimi kwa sababu nampenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana nilikuwa natamani Simba nihamishie Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo Simba ingehamia Dodoma, ningehamishia Dodoma endapo mwekezaji wa Simba angekubali kuniuzia, lakini pia na wazee wa Simba wangekubali kuniuzia, kwa sababu mimi wazee nawaheshimu na wazee lazima wanipe baraka. Kwa hiyo wazee wa Simba wakiweza kukubali na mwekezaji wa Simba akiweza kukubali ninunue timu ya Simba mimi Mr. Manguruwe na niihamishe Dodoma na niite jina la Simba Mr. Manguruwe PLC ambayo itakuwa Dodoma, mimi naweza nikafurahi sana sana sana, lakini nahitaji baraka za wazee wa Simba. Lakini wazee wa Simba mimi naweza nikawaambia kwamba kwa sababu kuna kazee kamoja ambao kako pale Manzese, ni kamwana mama kanaitwa Mama Boko. Mama Boko niliona akionyesha kuchukizwa sana na mimi kuishabikia Simba na kuipatia Simba au kuiahidi Simba na wachezaji wa Simba kuahidi kuwapatia nguruwe, na akasema kwamba ni mkosi. Mimi nasema hivi, mimi wazee wa Simba na wengine wote ambao wanajiona wao ndio wenye Simba yao hawezi kunifanya chochote, si kwa uchawi, si kwa chochote. Yaani mimi Mr. Manguruwe, hakuna kiumbe yeyote, hakuna mzee yeyote pale Simba. Hata wangesema yule Magoma ahamie kule Simba, alafu Magoma ajaribu siku kunipiga kurujuani. Mimi Magoma hata lete kurujuani milioni. Mimi Mr. Manguruwe nasema Magoma haniwezi, na wazee wote wa Simba haniwezi, na hakuna yeyote ambaye ananiweza kwa Simba nzima kwamba anaweza kanifanya chochote, hata kama ni kwa uchawi akaniloga, kwa sababu mimi nakula vichwa vya nguruwe, lakini pia nakula midomo au nakula na pua ya nguruwe. Mimi kwa siku huwa nakula vichwa hivi vinne vya nguruwe. Hiyo vichwa ninaanza na pua. Sasa kama mimi nakula pua ya nguruwe, wakati huo watu huko mtaani huwa wanatafuta pua ya nguruwe kwa udi na uvumba ili waende kuzindika nyumba yao. Sasa mimi sizindiki nyumba, mimi zile pua za nguruwe nazimeza ndani. Kwa hiyo tumboni kwangu na mwilini kwangu kuna pua za nguruwe nyingi sana. Kwa hiyo wazee wa Simba wajipange wote, wajichanganye wote, wamuite na yule mzee Magoma, yule mzee Magoma yule wa kule ile timu ya wafuga vyura, ambaye sasa hivi anasema yeye ndiye anamiliki ile timu ya wafuga vyura. Ajipange yeye na wazee wote wa Simba wajaribu kwamba labda wanataka waniloge au wanipige kurujuani. Mimi Mr. Manguruwe kurujuani hainiwezi.
Sawa, Mr. Manguruwe, zungumza lolote kwa watu ambao wanapenda kile ambacho unafanya kila siku, watu ambao labda wangetamani kupata nguruwe ambao unawafuga, wafanya biashara. Zungumza lolote ambalo utakuwa labda hatujalizungumza.
Kwanza mimi nasema kwamba kama kula nguruwe ni dhambi, mimi nataka nichomwe, yani nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani. Kama kula nguruwe ni dhambi, nataka nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani mpaka niende mbinguni, niendelee kuchomwa moto, nipigwe moto milele yote. Kama kula nguruwe ni dhambi. Kama nyama ya nguruwe ndio tamu kuliko nyama zote duniani, Na ni nyama pendwa kuliko nyama zote duniani. Sasa kama ni kuchoma moto, ina maana basi ni karibia dunia nzima yote itachomwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nyama ya nguruwe ndio nyama tamu kuliko nyama zote na ni nyama pendwa, ni nyama yenye soko kuliko nyama zote duniani. Sasa Watanzania wote na dunia nzima, muje kwa Mr. Manguruwe. Mimi ndo ambaye nina banda kubwa kuliko yote ya nguruwe na nina nguruwe wengi kuliko watu wote. Muje kwangu muwekeze fedha zenu ili niweze kuwafugia nguruwe na nyinyi mpate faida mara mbili kila baada ya miezi 6.
Nashukuru sana kwa
Niko Dodoma.
Uko Dodoma. Makao makuu ya nchi.
Makao makuu ya nchi. Na mimi niamua kuhamisha kampuni ya Mr. Manguruwe kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia makao makuu ya nchi yaende Dodoma. Kwa hiyo mimi Mr. Manguruwe nimehamia Dodoma na kampuni iko Dodoma ili kuunga mkono jitihada za serikali.